Bwana asifiwe. Asubuhi ya leo namshukuru Mungu kwa vile ametenda mema kwetu, amekuwa mwaminifu. Wiki hii yote tumemuona ametenda mengi kwetu, ametusaidia, hatujakata tamaa, hata kama tunapitia mambo haya na mengine. Mungu ni mwaminifu, tunashukuru. Kwa hivyo asubuhi ya leo nataka tuingie kwa ujumbe wa leo ambaye Mungu ametayarisha juu ya maisha yetu, ili tuendelee na kupata nguvu za kuendelea mbele, tusirudi nyuma, juu anataka tuendelee. Kwa hivyo neno letu tutalitoa katika Wahibrania 10 mstari wa 10 na mstari wa 35 tutafikisha 39. Kwa hivyo hapo ndipo tutatoa ujumbe wetu, na ninajua ya kwamba neno hili litainua moyo wako, litakupatia nguvu za kuendelea, na kama ulikuwa chini, neno hili litakuinua na upate kuendelea. Na nitasoma: basi msitupe ujasiri wenu, kwa maana una thawabu kuu, maana mnahitaji saburi, ili kwamba mkisha kuyafanya mapenzi ya Mungu mpate ile ahadi. Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwa wasitao na kupotea, bali tunao miongoni mwa hao walio na imani ya kutuokoa roho zetu. Hilo ndilo neno la Bwana ambaye tunataka kuliangalia ili tukaweze kuendelea na kusonga mbele. Juu kupitia imani tunaweza songa na kuendelea mbele. Neno limetuambia ya kwamba tusitupe ujasiri wetu, kwa maana una thawabu kuu. Na 36 inasema maana mnahitaji subira, ili kwamba mkisha kufanya mapenzi ya Mungu mupate ile ahadi. Kwa hivyo tunahitaji kuwa na saburi, tunahitaji tusitupe ujasiri, tusione kama tuko mwisho, kwa sababu kuna mambo ambaye tunayoyangojea. Neno linatuambia ya kwamba hapo 37, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye aja atakuja, wala hatakawia. Kwa hivyo tunastahili kuwa na subira, tunastahili tusitupe tumaini, kwa sababu yeye aliyetuahidi, yeye kwa kitambo kidogo anakuja na hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha na yeye. Kwa hivyo neno linatuhimiza ya kwamba tusitisasite, tusiangalie kwingine, juu hata na Mungu hawezi kutufurahia wakati tutaanza kusitasita kwa mambo ambayo tunayaona na macho, tunasitasita, tunarudi nyuma. Kwa hivyo neno linatuambia ya kwamba ati hataki tusitasite, roho yake haitatufurahia. Wakati tutasitasita, tutaanza sasa kurudi nyuma na hata tufurahia. Neno linatuhimisha, linatuambia ya kwamba ati mwenye haki wake ataishi kwa imani. Tunastahili tuinue imani yetu juu, tumwambie Bwana, inua imani yetu, kwa sababu imani ikipunguka tutaanza kusitasita, tutaanza kurudi nyuma, tutaanza kuona kama amekawia, tutaanza kuona muda huu tuko nayo kama umekaa sana. Lakini tukiinua imani yetu, tutamfurahisha naye atafurahi na ataanza kutuweka nguvu na moyo wake tena utafurahi. Hiyo 39 inasema, lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao.
na kupotea. Kusema ukweli, sisi sio wale wanapotea. Sisi sio wale wanakaa wakirudi nyuma. Sisi sio wanao wanakaa wakisitasita. Sisi sio wanao wanakaa na kuona Mungu kama anakawia. Sisi tuko wale wanamwamini Yesu mwana wa Mungu ambaye anainua, ambaye anaamusha, ambaye anatenda mambo makubwa. Kwa hiyo nataka kukuhimiza ya kwamba usiwe wa miongoni wa wale wanapotea, wa wale wanasitasita, usiwe wa miongoni wa wale hawana imani, na kuombea uwe wa wale wana imani inayosema ya kwamba sisi hatutapotea, sisi hatutakosa tumaini, sisi hatutakaa kama hatuna msaidizi. Uwe wa miongoni wa wale hawapotei, uwe wa miongoni wa wale wanasema ya kwamba wana imani na itawaokoa roho zao. Kwa hivyo nataka kukuhimiza imani ambaye iko ndani ya Yesu Kristo ingie ndani yako, uanze kutembea na nguvu, uanze kutembea na ujasiri, uanze kuongea mambo ambaye iko na nguvu inayosema ya kwamba mimi sita sita sita, mimi ni mmoja wa wale wana imani ambayo inawashindania. Kwa hivyo inuka sasa useme ya kwamba mimi sitapotea, hata kuwe aje, mimi sio mmoja wa kupotea, mimi sio mmoja wa kupungukiwa. Hata kama tunapitia jambo gani, hata kama kuna mambo ambaye hatuipendi sisi wenyewe, uwe unajipa moyo na ujasiri, nasema mimi sitapotea kwa hiki kipindi, nitatoboa kwa sababu yule ameniongoza ako na nguvu, yule nimemwamini sio mwanadamu leo apungukiwe, kesho achoke, yeye ni wa milele na milele. Kwa hivyo, kwa sababu yeye ni Mungu aliyetuita, aliyetuchagua, usitupe tumaini, usipungukiwe na imani. Inua imani yako, inua imani yako juu ukiinua imani yako hutaunganishwa na wale wa kupotea, utaunganishwa na wale wataokolewa. Hapo tutasoma neno lingine liko hapo chini, hiyo tu Wahibrania 11 mstari wake wa 6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hivyo neno linatuhimiza pale, pasipo imani, kama wewe huna imani huwezi kumpendeza Mungu. Ni lazima uwe na imani, ni lazima mimi niwe na imani, ni lazima tutembee na imani kwa kipindi hiki. Ni lazima Mungu atuhurumie, atuinue kiimani, kwa sababu neno linasema hatuwezi mpendeza bila imani, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo. Kwa hivyo ni lazima sisi tumwendaye Mungu tuamini ya kwamba ako, hata kama kukoaje, tujue ya kwamba Mungu wako. Hata kama tumesongwa na kimaisha, hata kama biashara zetu zimeanguka, hata kama hatuna pesa kwa mifuko yetu, hata kama hatuna ya kukula, tukae na imani ya kusema ya kwamba Mungu ako. Hata kama tunasikia sauti gani za kutuvunja moyo, tujue ya kwamba Mungu ako. Kwa hivyo ni lazima tumwamini Bwana na tukae na yeye na imani, juu tukiwa na imani tutakuwa na kujua ya kwamba Mungu wetu ako. Hiyo si yake inasema na kwamba hawapa thawabu wale wamtafutao. Kwa hivyo tukiendelea na kumwamini Bwana, tukiendelea na kuwa na imani, tukiendelea na kumtafuta, kuna thawabu ambaye atatupatia. Tukiendelea na kumwamini.
Tukiamini Mungu hatutainama. Tukiamini Mungu yeye mwenyewe mwenye vyote hatutavunjika moyo. Tukiamini Mungu mwenye kupeana, hata kama kukoaje, tutakuwa tunapokea ahadi zake. Hakuna siku tutakuwa tukisema ya kwamba kwa sababu haya na mengine imejitokeza Mungu hayuko. Tutakuwa tunasema ya kwamba hata kama mambo mengine iko, hata kama kuna dhuruba na mambo mengine inayoendelea, tutakuwa tukisema ya kwamba kwa sababu tuko na Mungu, tuko na vyote. Kwa hivyo nataka sasa umwambie Mungu aongeze imani juu yako, ndani yako imani yako iwe imani ambaye haing'olewi na shetani. Imani yako iwe na nguvu, uwe na imani, umwamini yeye anaweza. Katika ile hali unayoipitia, ujue ni kwa muda. Na jambo lingine, uwe na subira, umsubiri amalizane na kile kinaendelea, ili ajidhihirishe alikuwa anatembea na wewe. Kuna wakati mmoja wanafunzi wa Yesu walikuwa na Yesu, na hilo neno liko katika Luka Mtakatifu 17 mstari wa 5. Wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake, walikuwa wanatembea na yeye, na tutasoma kwa kifupi Luka Mtakatifu 17 mstari wa 5 inasema, mitume wakamwambia Bwana, tuongezee imani. Neno hili ni la maana kwetu. Nilinenwa na mitume wanafunzi wa Yesu, wakamwambia Yesu, tunahitaji imani, tunahitaji utuongezee imani. Nasi kwa wakati huu ama muda huu tuko nayo, ama wakati huu hatukusanyiki kanisani, wakati huu tunakaa mtu kivyake, tunatakiwa tumwambie Mungu tuongezee imani. Na tukiongezewa imani, wacheni niwaambie ya kwamba mambo ambayo tunaona sisi hatuwezi, tutakuwa tunaona inawezekana. Tukiongezewa imani, tutakuwa tunatabiria milima ya shida inang'oka, inatuondokea. Tukiongezewa imani na Yesu, tukiongezewa imani na Yesu, hatutasema Mungu hawezi, hatutasema Mungu hatatuokoa, hatutasema tunaangamia. Tutakuwa tunasema ya kwamba tuna shida yote kwa yule atutiaye nguvu. Kwa hivyo nakuhimiza asubuhi ya leo upokee imani kwa Yesu, upokee imani, umwambie Yesu, mwana wa Mungu, niongezee imani. Nataka imani ya wakati huu, juu kila wakati kunahitajikana imani ya wakati ule. Kwa wakati huu mambo ambaye haina tumaini, ukiingia kwa mwingine anakuonyesha yeye hana tumaini. Watu wanasema hakuna matumainio. Nilipitia kwa watu wengine mahali nilikuwa natembelea, nikasikia watu wakisema ya kwamba mambo yote imeharibika, nchi yetu imeharibika. Sisi hatutakuwa tukisema hivyo, tutakuwa tukisema ya kwamba ni kuzuri kwa sababu tuko na imani, na tukiwa na imani tutakuwa tunaona mambo ambayo haiwezekani ikiwezekana. Tukiwa na imani tutakuwa tukisema tunakula na tunakunywa. Tukiwa na imani tutakuwa tukisema tuko nazo hata kama hatuna. Tukiwa na imani hatutavunjika moyo tuulizane maswali. Tukiwa na imani hatutamuona Mungu kama hawezi. Kwa hivyo katika jina la Yesu, pokea imani mpya asubuhi ya leo ya kuamini Mungu ako na anaweza, ya kuamini Mungu yule alikuwa na Ibrahimu ako na tayari anatenda mambo makubwa, ya kuamini Mungu aliyekuwa na wana wa Israeli anatembea nasi, Mungu ambaye aliondoa bahari ya Shamu ako pamoja nasi.
Kwa hivyo amini Mungu, wacha imani iwe ndani yako kwa wingi. Inua imani, mwambie Yesu akuongezee imani. Tutembee na imani. Hapendezwi na wenye wanarudi rudi nyuma kwa imani yao, anapendezwa na wale wanatembea na imani. Wacheni tuwe na imani ndani yetu, tukae na imani, tukitembea na miguu tukuwe na imani, tusikate tamaa tuone kama tunakuja kufa. Tuwe na imani, tusikate tamaa tuone, tuulize tunakula ni tunakunywa nini. Tuwe na imani, na tukiwa na imani Mungu wetu atatusaidia kudumisha hiyo imani. Inawezekana kwa wale wana imani, inawezekana kwa yule anamwamini anaweza. Kwa hivyo nataka tuombe pamoja na wewe, kama imani yako iko chini, kama unasikia kusitasita, kama unasikia sasa niko mwisho, tuombe na wewe. Najua Mungu wetu atainua imani yako, na hiki kipindi tuko nacho kitapita kituache tukiwa tumesimama imara. Kwa hivyo tutaomba na wewe, inua mahitaji yako ya kinyumbani, mahali umepungukiwa, unauliza maswali, pengine ni deni, Mungu anaweza kukulipia. Na Mungu abariki hilo neno lake, ukilipokea lipate kujenga moyo wako na kukuinua, na utaendelea mbele. Hutasema ya kwamba niliokoka kwa nini, juu utainuliwa. Na tuombe. Baba na Mungu wetu, twakushukuru kwa hilo neno. Hupendezwi na wale wanasitasita, hupendezwi na wale wanarudi nyuma, hupendezwi na wale wanatembea bila imani. Unapendezwa na wale wanatembea wakisema ya kwamba wako na Mungu atendaye mambo makubwa. Asante kwa huyu dada, asante kwa huyu ndugu ambaye anapitia haya na mengine, hawezi mwambia mtu. Bwana, na mkabidhi mikononi mwako, ukamshughulikie, ukamtende mema. Naombea wapendwa imani mpya, naombea wapendwa subira. Wale hawana subira, Bwana ukawapatia subira. Wale wanasitasita, Bwana ukawapatia ujasiri. Natabiri ujasiri kwa huyu Bwana amepungukiwa. Natabiri imani kwa huyu hana imani. Kama vile mitume walisema waongezee imani, naombea hawa hawana imani wapokee imani katika kile wanapitia. Bwana ukawakumbuke. Hawa wako na shida za fedha na dhahabu, hawa wana ya kukula ya kukunywa, Mungu wapatie chochote mmoja wetu anahitaji. Mupatie adhuhuri ya leo, mpatie huyu amelia njaa, mpatie huyu anaona kama amesukumwa na maisha, amekata tamaa. Ukiwabariki uwaongezee imani, watoboe hiki kipindi, tutakushukuru na tutakuinua. Asante kwa sababu hukawii, unakuja wakati unaofaa, na ukiwabariki ukiwainua, tutakutukuza na tutakuinua, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.